Ya kwamba Zelensky anashinda vita. Lengo kubwa nadhani ni kuhamasisha tu kwamba labda anataka yani ili watu waendelee kufanyaje, waendelee kutoa misaada na ili yeye mwenyewe aendelee kunufaika.
Mm.
Sasa kuna taarifa ambazo mimi nazifahamu ya kwamba katika ukanda huu wa Bakhmut kuna vijiji fulani kama viwili wamevichukua.
Mm. Mm. Hizi ni za kweli.
Vijiji fulani vidogo viwili ambavyo wamevichukua.
Mm.
Lakini unajua ukisikia Ukraine kachukua vijiji viwili
Mm.
vidogo, unajua gharama yake huwa ni kubwa sana ambayo ameingia hapo.
Kubwa, ni kubwa. Mm.
Gharama yake ni kubwa kiasi kwamba sasa yani ni kubwa sana.
Mm.
Lakini kukomboa Bakhmut tena, hilo swala ni swala ambalo haliwezekani.
Mm. Basi mimi taarifa hizi tangu jana nazisikia bwana, anasema Bakhmut yote imekombolewa na vijiji viwili, na bado anasema kwamba na bado jeshi lake linaendelea litakomboa vijiji zaidi na zaidi. Taarifa hii nimesikia jana asubuhi, mchana kutwa mpaka leo asubuhi wameirudia. Nikasema sasa hizi habari kama ni za kweli, basi nimuulize mkuu wa wachambuzi, anaweza akatupa ufafanuzi.
Kuna vijiji,
Sasa katika taarifa hiyo wanasema kwamba hizi taarifa ni za Zelensky, lakini wanasema kwa nani hii, kwa yakini hawajaona kama majeshi ya Urusi yanaondoka. Sasa mimi hapa nimeshindwa kuelewa tena habari hii, nimesikiza nani hii Deutsche Welle. Wanasema hii taarifa ni za Zelensky, lakini habari zaidi hawajaona kama majeshi ya Urusi yanaondoka. Sasa mimi nashindwa kuelewa, wanasema wao alafu wanajibu wao.
Unajua ni nini kinachofanyika? Umoja wa Ulaya ni kana kwamba umechoka
Ndio, na hiyo vita
na kumsaidia. Achana na vita kwamba sasa wewe unajua wanamsaidia pesa nyingi sana.
ni kweli,
Zelensky anapata pesa nyingi sana katika historia ya dunia. Hamna nchi ambayo Marekani mwenyewe amewahi kuisaidia hivyo.
ni kweli.
Hata ukirudi nyuma 945 hamna mtu ambaye amewahi kupewa pesa nyingi kama vile.
Kusaidia kama hiyo
Japo tunafahamu pia Zelensky hajapewa silaha ambazo alitakiwa apewe, zile ambazo anataka yeye apewe.
ila alizoziomba hajapewa.
Hizo hajapewa na anaweza asipewe kabisa, kwa sababu tu ya aina ya nchi ambayo anapigana nayo.
Ndio.
Na silaha nzito nzito, silaha nzito nzito ambayo ni hatari kabisa, zile ambazo Marekani madege yale yako Taiwan.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Taiwan ndio imepewa package ile yenyewe, ile package yenyewe.
Zile za uhakika.
Ile package imeingia Taiwan pale. Umeona? Taiwan amepewa ulinzi mpaka wanyambizi zile. Yaani wanyambizi ya kivita yale hapo pale.
Ndio.
Umeona? Amepewa paka kuna paka yale Nimitz yale aircraft carrier.
Ndio.
Hajapewa lakini ziko maeneo yale.
Sio karibu karibu.
Yani ziko nyingi sana katika ukanda ule, yani sababu ukiangalia kuanzia Japani huku kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Umeona? Ukija huku Filipino kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Umeona? Uje hapa Australia kuna kambi ya kijeshi ya Marekani.
Ndio, ndio.
Umeona? Uje visiwa fulani hapo katikati. Kwa hiyo unakuta ukanda ule Malaysia huku kuna kambi za kijeshi za Marekani. Umeona? Kwa hiyo ukanda ule wa China ule na Taiwan, ule ukanda Marekani amejaa pale.
Ni kweli,
Yuko full. Lakini sasa huku kwa Zelensky unampa silaha nzito nzito, nataka Urusi aifute. Kwa kumbuka Urusi anaweza akaifuta ile nchi chapu. Umeona?
ni kweli.
Na malengo ya kivita Urusi anaweza yakabadilika chapu. Lengo kubwa la Urusi pia sasa hivi Zelensky akiendelea, nadhani operation mpya itaanza ya Odessa ama Kharkiv. Sasa na Kharkiv.
Hapi.
Kharkiv sasa ukizingatia ni kwamba Zelensky hapa katikati pia unaona Poland amesema kwamba yeye hatamsaidia tena.
Tangu juzi na usikia mgogoro wao.
Mgogoro wa chakula. Alafu Zelensky pia wanasema kwamba yani kama vile amejiona yeye ni bosi, kwa maana anaweza akatamka anavyotaka yeye Ulaya.
Ni kweli, ni kweli.
Hata hotuba yake unaambia hotuba yake ambayo ameitoa juzi kutoka Umoja wa Mataifa ilivyofika yeye ni hotuba ambayo ilikuwa imerekodiwa. Umeona? Lakini ilivyofika kama yeye anataka kuzungumza, watu wengi waliondoka. Umeona? Dunia imechoka, imechoka dunia sasa. Unajua wewe mtu unasaidiwa lakini progress ni ndogo.
Jeuri.
Alafu jeuri yeye, umeona? Ndio maana unaona hata katika list ya watu wenye ushawishi mkubwa duniani ni Israel, yeye hayupo. Umeona? Yeye amemtoa. Lakini hiyo Bakhmut ni vijiji pembeni sana huko.
Ambavyo Urusi aliviacha mapema tu akuweka ulinzi. Lakini Bakhmut ile unachukuaje Bakhmut ndugu yangu? Unakuwa kama vile umechanga.
Unaichukua kwa muda wa siku mbili kweli Bakhmut inakuwa.
Wewe Bakhmut unachukuaje? Ulinzi ambao umeweka ule jamaa unafikiri sio ulinzi? Hamna ulinzi ambao umewekwa pale, yani dunia nzima. Umeona?
Wanajisifu kwamba anavunja ngome kubwa za Urusi zimevunja.
Hatua 2 hatua 10 naambiwa wanajeshi 30 mpaka sasa hivi, sawa, mpaka sasa hivi katika ile counter offensive ambayo alianzisha tarehe 4 mwezi wa 6 mpaka sasa hivi wanajeshi 71,000. Hizi kwa ni kauli za Vladimir Putin, 71,000 toka mwezi wa 6 mpaka hivi tunavyoongea wa Ukraine wamepoteza maisha 70 wa Ukraine. Kwa hiyo ukivuka hatua 2 3 wewe tayari ni damu nyingi imemwagika. Mbona yeye mwenyewe alikiri sema sasa ni kama vile naye kavurugwa, anaongea vile sio namshawishi nani. Ndio maana taarifa zake hata akiongea sasa watu wanampuuza kwa sababu hakuna ushindi wowote ambao kaufanya tangu ameanza. Wao wanazungumzia vijiji, watu wataki vijiji, watu wanataka unasonga mbele. Unazungumzia vijiji vya pembeni ambavyo havina maana. Kwa sababu pale ndani ya Bakhmut pale kuna ulinzi umewekwa pale.
Na yote kwa jeshi la Urusi ni kweli. Hazina madhara yote kwa jeshi la Urusi.
Sasa vijiji na vijiji.
Wanajisifu kweli yani.
Sasa vijiji ambavyo havina maana, vijiji gani unachukua? Lakini tunazungumzia ile Bakhmut ni kama kamkoa fulani hivi.
Ndio.
Umeona ambako Urusi yani pale wengi na wenyewe pale wamehenya pale.
Ndio, na wamekufa wengi wengi na
Wengine wamekufa wengi pale, wamehenya kwa uchungu mkubwa, kwa damu na kelele nyingi.
ni kweli.
Kelele nyingi za pigwa pale, ngome imechukua mwaka mzima. Mwaka mzima kuchukua Bakhmut tangu mwezi wa 3.
Wale walikuwa wamejiimarisha sana pale Bakhmut.
Sana. Sasa wewe tunatangaza tu, unatangazia watu kwamba tumechukua Bakhmut. Bakhmut ipi? Kwa hiyo ni na Zelensky
Ni propaganda.
amekuwa ni mtu ambaye anaweza akaongea tu yani, lakini wataalamu si unajua maana pale ndani ya Ukraine wako wa Marekani pale wanajua kwamba huyu jamaa anaongea hivi.
Ni kweli.
Anaweza akachukua hatua 10 hatua 20 akasema nimechukua kijiji.
Nilimsikia yule nani hii mkuu wa majeshi, mkuu wa majeshi, kuna kamanda mmoja mkubwa tu wa Marekani alizungumza, Mark Milley alizungumza vita ile ya Ukraine na Urusi na uhalisia wake, anasema kwamba ni kazi ngumu sana kumtoa Mrusi pale. Unaona bwana? Alizungumza wazi yule bwana. Lakini sasa ndio hivyo, naona hawamsikilizi au pengine ndio ile mazungumzo yake yanapita tu juu, lakini yule hakushika, akasema bwana, pale kumtoa Mrusi ni kazi kubwa. Unaona?
Bwana kumtoa Urusi pale,
Ni kazi ngumu.
na alisha hapa kwamba haya majimbo siwezi kuyaachia,
Ni kweli.
ni majimbo yetu haya. Alisema ni majimbo yetu haya,
Alishasema Putin kwamba kututoa itakuwa ni sijui kama itawezekana. Haiwezekani. Alisema kabisa hivi.
asa hawezi kutoa pale, hawezi kumtoa Urusi pale. Yaani nguvu, nakumbuka pale Urusi ameweka majeshi yake ya kawaida, nguvu jeshi, yani kumtoa pale Urusi gharama yake ni kubwa sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kitu ambacho kwa kweli hakiwezekani.
Labda NATO wenyewe waingie, labda pengine ndo wanaweza wakamsukuma nyuma kidogo Urusi.
Sasa NATO akiingia pale wenyewe wanaingia pale NATO, maana NATO wenyewe washaona jinsi hatari ya kuingia pale. Wameshaiona wao wenyewe NATO. Wanafikiri kwa nini wana sita?
Ili wale nao wana akili kama tu kule Afghanistan wamehenya namna hiyo, wao wanafikiri wataingia pale kwenye mziki mkubwa.
Watalibani hao miaka 21, hao ni Watalibani hao Afghanistan hapo. Na wameondoka.
Kwa Mrusi ni mara 100 naona.
Sasa kwa Urusi pale wewe NATO wenyewe washaona. Sasa NATO wenyewe wameshaingia kule ndani, wameona kina kilivyo.
Ni kweli.
Wameingia maana kina ni kirefu. Ya kina ni kirefu, kana hapana, hapa sio sema kucheza chezea.
Ni kweli.
Ndio maana amerudi nyuma. Lakini ingekuwa Urusi ni nchi ya kijinga jinga ndogo ndogo tu hivi.
Mbona siku nyingi washachukua.
Siku nyingi wale NATO wanachelewaje NATO?
Sasa hivi naona wako Moscow.
Sasa hivi wanasikilizia kama huyu jamaa tunaingiaje hapa? Tunamtoaje hapa? Ulinzi wa kufa mtu. Angani uko vizuri, ardhini uko vizuri, intelligence yake iko vizuri, teknolojia ya kisasa kabisa. Alafu wajeshi wake, wajeshi wa Urusi hata ambao wako pale nchini Ukraine sio wa kawaida. Unaambiwa ni masaa 10 huko, yani unajua dunia nzima sasa hivi wajeshi wengi wanapigana masaa 4 mpaka masaa 5.
Ni kweli.
Wanatakiwa waingie shift nyingine. Umeona? Lakini Urusi, wale wajeshi wa Urusi pale Ukraine wao life span yao wakiwa kwenye field, sawa, ni masaa 10 mpaka masaa 12.
Hawaja exchange hapo. Kwa hiyo naambia jeshi wa NATO wao mara nyingi masaa akikaa masaa 4 5 amechoka na amechoka, yuko hoi. Yuko hoi. Ndio maana mwisho siku pale kumshinda Urusi ni kipengele. Zelensky amevurugwa na Umoja wa Ulaya umesema kwamba huyu ndugu yetu anaomba tumsaidie. Anaomba kitu ambacho kinazidi paka uwezo wetu wa uzalishaji na kuaje.
Anasema Zelensky anaomba kitu ambacho hata viwanda silaha anazoziomba hata viwanda vyetu havina uwezo wa kunamia wa kutengeneza kwa muda huo anaotaka yeye.
Viwanda vyetu havina uwezo, ana amezidi uwezo wa viwanda vyetu, hatuwezi. Umeona?
Naomba hapo nakuwa jeuri.
Jeuri sana. Kwa hiyo hata Poland mwenyewe usiona kamgeuka, mimi nitakuwa sipeleki tena. Itabidi Zelensky ajirekebishe. Maana misaada yote tunapitia Poland. Yote tunapitia Poland. Sasa kama Poland anasita hivyo kwamba mimi simsaidii tena, si japo tunajua Poland kaongea kwa sababu amechukia sababu ya mgogoro wake yeye na Zelensky kuhusu swala zima la chakula. Poland amepiga marufuku nafaka Ukraine isiingie nchini Poland kwa sababu wafanyabiashara Poland wanalalamika kwamba wao hawanufaiki na chochote kile. Umeona?
Biashara ya nani inakufa.
Inakufa kule nchini kwao. Sasa wanasema kwamba unachukua chakula Ukraine, hata sisi tunalima hapa. Unapewa Poland ni moja nchi ambayo ni moja pia ya mzalishaji mkubwa wa nafaka duniani.
Wazalishaji, wale nao ni wazalishaji.
Sasa akasema tuwezekani kwa sababu huo ukawa mkubwa, Zelensky akaingia kwenye mgogoro, akasema hamna, kama ndio hivyo, kama huna shukrani hatupeleki tena msaada wote pa nchi Ukraine. Sasa itakuwaje? Umoja wa Ulaya viwanda vyao vimezidiwa nguvu. Kumbe mwenzao Urusi haijiandaa miaka karibia 10 iliyopita kufanya kazi ambayo anaifanya sasa hivi. Wewe hujajiandaa, unawezekana vipi?
Ni ngumu.
Kwa ndugu yangu, swala la Bakhmut ambayo anakuambia kwamba sina amechukua ni kama zile taarifa za mwanzo kabisa, tunashinda tunashinda tunashinda, kumbe washindi. Umeone? Tunashinda kumbe washindi. Ukweli ushafahamika kwamba Urusi taifa kubwa, kumuondoa pale ni ngumu, haiwezi. Wameshakubali wao kwa vinywa vyao wenyewe. Biden mwenyewe na amesema juzi pa kwenye Umoja wa Kimataifa kwamba Urusi akishinda vita dunia iko mashakani, wakati hiyo kauli ni kwamba Urusi ameshashinda. Umeone? Unaposema kama kiongozi mkuu, unaposema kwamba Urusi akishinda vita dunia iko mashakani, maana yake tayari ameshashinda. Umeona? Wakina Stoltenberg wamesema kwamba Urusi hataki kushinda vita, maana yake ni kwamba ameshashinda. Hizo kauli kama ameshashinda.
Kwanza mashaka hayo waliokuwa nayo ni kwa nini wanakuwa na mashaka hivi? Hao ndo katika kuhamasishana kwamba kwa sababu naona kama wanatiana hofu kwamba akishinda vita si dunia itakuwa sio salama. Kwa lipi? Kwa sababu Mrusi hana kwanza kawaida hiyo. Mrusi sio mchokozi kiasi hicho. Wao ndo wachokozi, kama kuvamia, wamevamia nchi nyingi sana. Unaona bwana? Kwa mahesabu ya haraka haraka karibu nchi 200 si tangu mwaka gani? Urusi kavamia nchi gani? Hajawahi hata mwaka mmoja. Sana yeye analinda maslahi yake kama hivi, anatetea watu wake.
Basi. Hana mambo mengi, hana mambo mengi.
Hana mambo mengi.
Ndugu yangu ndio hivyo bwana, hizo amechukua vijiji fulani vichache ambavyo yani kwa Urusi kwa bado ni vijiji ambavyo hata akataka kuvirudisha vijiji ni masaa 48 tunazungumzia alikuwa ashatoboa. Maana nani Zelensky jeshi lake limeshaisha, hana jeshi kubwa tena mpaka sasa, anaungaunga sana. Kwa hiyo pia sio bora kama sio bora tena. Kwa hiyo akichukua vijiji lazima watangazie mabosi wake kwamba jamani, nimechukua vijiji, ili kuwashawishi na kuzima Yani ili kwamba dunia nzima.
endelee kumpa msaada.
Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba dunia inafahamu, huwezi kudanganya watu, wanafahamu kwamba hamna cha vijiji hapa wewe.
Watu wanafuatilia vyombo vya
Wewe unahangaika tu. Maana pale viko vikosi vya Chechnya pale Bakhmut ndio viko pale.
Kadro.
Viko vile vya Chechnya pale ambavyo ni hatari kabisa vile vikosi.
Na vikosi vile vya nani hii vya ulimwenda zake, kwani nilisikia kwamba vinataka viunganishwe na jeshi la Urusi au bado?
Wagner nadhani Wagner watakuja kurudi. Wagner watarudi, maana Wagner wengi wako Syria. Na wengine wako wapi, na wengine wako Belarus. Kwa wengine kuna ambao walishajiunga na jeshi la Urusi tayari. Lakini wengine huenda wakaja wakarudi kwa sura nyingine.
Sawa sawa.
Ila watarudi tu muda, kama vita vikiendelea wanaweza wakarudi. Maana ile wengine walitakiwa warudi tarehe 5 mwezi wa 8. Lakini ndo mambo akaingilia kati migogoro ile na Prigozhin na serikali yake hapa na pale. Lakini wengine watakuwa tarehe 5 mwezi wa 8, lakini watakuja kurudi wakati mwingine.
Sawa sawa.
Ndugu yangu mimi nikushukuru bwana, asante ndugu yangu.